Kiujumla jambo limekwenda sawa sawa sana, hakuna kasoro ya aina yeyote ile. Tukio limeandaliwa vizuri na limekwenda vizuri. Ku organize watu kama hawa wapatao 500 sio jambo dogo, lakini kwa upande wetu kila kitu kimekwenda sawa sawa na tunafurahia mtiririko wa matukio.
Ipo mikoa ambayo inatamani kuendeleza hii hamasa baada ya Morogoro, labda lipi ambalo mmepanga kuendeleza hamasa kuelekea tarehe 3?
Baada hapa tunarejea Dar es Salaam. Matukio yaliyobaki yote yatakuwa Dar es Salaam, lakini uzinduzi wa wiki ya Simba nyingine mwakani pengine tutakwenda mkoa mwingine, lakini kwa sasa uzinduzi umefanyika Morogoro, na hii ni kwa mara ya kwanza uzinduzi wa wiki ya Simba unafanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Na baada hapa sasa mwakani, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, kama dunia itakuwepo, tutakwenda kufanya uzinduzi katika mkoa mwingine.
Semaji la mwisho kabisa, baada ya uzinduzi wa jezi hii leo, nini wanachama wategemee? Upatikanaji wa jezi wa uhakika ama wanatakiwa wawahi haraka sana?
Tutegemee makubwa. Jezi zinapatikana katika maduka yote yanayouza jezi, kwa maana ya maduka ya Sandaland nchi nzima yanauza jezi, maduka ya Vunja Bei nchi nzima yanauza jezi, pamoja na wauzaji wengine wadogo wadogo pia jezi zinapatikana. Wauzaji wale small retail wale nao vile vile jezi wanazo. Kwa hiyo zikishazinduliwa tu pap, jezi zitapatikana madukani kote nchi nzima kwa wakati huo huo.
Kuwahi tiketi kuelekea Simba Day, unawaambiaje wanachama?
Ndio jambo la msingi sana, kila mwana Simba ahakikishe ananunua tiketi yake mapema. Yoyote ambaye ana mpango wa kwenda uwanjani anunue tiketi yake sasa kwa ajili ya kwenda uwanjani.
Misri tumeshuhudia goli 3, ndio ubaya ubwela umeanza.
Huo ni mtoto wa Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela mwenyewe itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 na Ubaya Ubwela mkubwa utakuwa tarehe 8 ya mwezi wa 8.
Nikushukuru sana semaji.
Asante.
Ya msimu mwaka 2024 2025. Kwako wewe naamini uliziona, lakini kabla hujapata maoni kutoka kwa wananchi, kwa wana Simba wengine, unaona jezi hapa, wewe acha hivi hivi. Umeridhika?
Tumetimiza malengo ambayo tuliyakusudia, lakini tumetimiza malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea ya kufanya uzinduzi katika mbuga ya wanyama ya Mikumi, na kila kitu kimekwenda vizuri, na hatimaye jezi rasmi ya mnyama sasa iko mikononi mwa Simba wenyewe. Kwa upande wangu jezi nimeziona ni jezi bora sana. Kila mmoja ana nafasi yake ya kusema ipi ni jezi bora kwa upande wake, lakini nimeziangalia jezi zote za safari hii zote tatu, na niseme tu kwamba ni jezi zenye ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi za kiwango cha hali ya juu mno, material yake iko standard haswa haswa, na ni jezi ambayo ina uwezo wa kumpendeza kila mtu. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa ni wanasimba kwenda kununua jezi zao. Baada ya uzinduzi huu, jezi sasa inapatikana katika maduka yote ya wauza jezi. Kwa hiyo anayehitaji jezi mpya ya Simba kuanzia muda huu, akifika Sandaland anapata jezi yake, akienda Vunja Bei anapata jezi yake, na hata kwa wauzaji wadogo wadogo nao vile vile wana jezi mikononi mwao. Bei ni shilingi 32,000 kwa bei ya jumla, na kwa wale ambao wameweka oda mwanzoni bei ya jumla inakuwa ni shilingi 32,000, lakini kutokana na gharama kuwa kubwa za uendeshaji, bei ya jumla kwa wale ambao wataweka oda kuanzia sasa ama watanunua kuanzia sasa, bei ya jumla itakuwa ni shilingi 34,000 na bei ya rejareja itakuwa ni shilingi 42,000. Ukiangalia kuna ongezeko la shilingi 2,000 kutoka bei ya msimu uliopita kuja bei ya msimu huu, na hii yote ni kwa sababu ya ongezeko la gharama, lakini vile vile masuala mazima ya dola kwa maana exchange rate yamepelekea bei kuongezeka kidogo kutoka 40,000 kwenda 42,000. Kwa hiyo mwanzoni Tulitoa tangazo ya kwamba bei ya jumla ni shilingi 32,000 na wanasimba tayari walishaweka oda na wafanyabiashara kadhaa walishaweka oda. Wale ambao waliweka oda mwanzoni bei inabaki hiyo hiyo, yani kwamba wanachukua mzigo wao kwa bei hiyo hiyo ya 32,000, lakini watakaoweka oda kuanzia sasa itakuwa ni shilingi 34,000 bei ya jumla. Natosheka bana? Tusingeweza kubeba watu wote, na tuliweka wazi kwamba watakaopata watapata. Sisi tayari tulikuwa na idadi yetu na idadi ikatimia, treni imeanza safari, na kuna wengine wakaamua kujilipia na wengine wakaamua kukodi magari kwa ajili ya kuifuata Simba yao. Hayo ndiyo mapenzi ya dhati na timu yao. Lakini kuna wengine wametoka Morogoro wameungana na Simba, na kuna wengine tawi la Simba Mikumi hapa hapa wameungana na sisi. Kwa hiyo kijumla jambo limekwenda sawa sawa sana, hakuna kasoro ya aina yeyote ile. Tukio limeandaliwa vizuri na limekwenda vizuri. Ku organize watu kama hawa wapatao 500 sio jambo dogo, lakini kwa upande wetu kila kitu kimekwenda sawa sawa na tunafurahia mtiririko wa matukio.
Ipo mikoa ambayo inatamani kuendeleza hii hamasa baada ya Morogoro, labda lipi ambalo mmepanga kuendeleza hamasa kuelekea tarehe 3?
Baada hapa tunarejea Dar es Salaam, matukio yaliyobaki yote yatakuwa Dar es Salaam, lakini uzinduzi wa wiki ya Simba nyingine mwakani pengine tutakwenda mkoa mwingine, lakini kwa sasa uzinduzi umefanyika Morogoro, na hii ni kwa mara ya kwanza uzinduzi wa wiki ya Simba unafanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Na baada hapa sasa mwakani, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, kama dunia itakuwepo, tutakwenda kufanya uzinduzi katika mkoa mwingine.
Semaji la mwisho kabisa, baada ya uzinduzi wa jezi hii leo, nini wanachama wategemee upatikanaji wa jezi wa uhakika ama wanatakiwa wawahi haraka sana?
Tutegemee makubwa. Jezi zinapatikana katika maduka yote yanayouza jezi, kwa maana ya maduka ya Sandaland nchi nzima yanauza jezi, maduka ya Vunja Bei nchi nzima yanauza jezi, pamoja na wauzaji wengine wadogo wadogo pia jezi zinapatikana. Wauzaji wale small retail wale nao vile vile jezi wanazo. Kwa hiyo zikishazinduliwa tu pap, jezi zitapatikana madukani kote nchi nzima kwa wakati huo huo.
Kuwahi tiketi.